Karibu tena wapenzi watazamaji wa hichi kituo cha Kenyan Media mahala popote ulipo, ili niweze kuhakikisha kwamba ninakupea updates za taarifa zote ambazo zinaendelea katika taifa letu la Kenya, haswa kutoka upande wa Ol Kalou, mahala ambapo wapiga kura 73,000 leo wanatarajiwa kuamua ni nani ambaye atakuwa mbunge wao kwa hichi kipindi cha miezi michache ambayo imesalia kabla hatujaingia katika uchaguzi wa mwaka 2027. Wananchi upande wa Ol Kalou hawapendi ujinga na hawataki upuzi. Wameamua kumfukuza mbunge wa Mathira Bwana Eric Wamumbi alipojaribu kuingia kwenye kituo cha kupiga kura kwa kutumia gari. Wananchi wa Ol Kalou ambao walikuwa wameamka asubuhi na mapema ili kuweza kuhakikisha kwamba wanachagua kiongozi wao na kulinda kura zao ambazo watazipiga, walimzuia Bwana Eric Wamumbi asipite kwa gari. Walimsimamisha, in fact, walimwambia simama, kisha wakamweleza kwamba wacha gari hapo nje ndiposo uingie kuja kwa kituo cha kupiga kura. The residents of the Ol Kalou constituency wamemwambia Bwana Eric Wamumbi kwamba kando na cheo chako ambacho uko nacho kama mbunge wa Mathira, hakikisha kwamba kipindi ambapo unaingia kwenye kituo cha kupiga kura, atakana kwamba wewe ni agent wa serikali, kuja kwa kituo cha kupiga kura kwa miguu. Kindly ninakuomba tuweze kupata taswira.
Gũtirĩ ngari ĩraingĩra polling station. Nĩ mwaigua? Gũtirĩ ngari yagĩrĩirwo nĩ kũingĩra kũu. Gũtirĩ ngari yagĩrĩirwo nĩ kũingĩra kũu. Kuna gari itaingia kwa polling station.
Nina imani kwamba umepata nafasi nzuri kabisa, umejionea. Usije ukashangaa mbona nimebeba hii maiki, iliteleza bana ikavunjika. Sasa nitaona jinsi ambavyo nitafanya iweze kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Umeona jinsi ambavyo wana Ol Kalou wako macho, wako rada, hawataki upuzi wowote utakaofanywa leo, upuzi ambao utaenda hivi hivi, hawataki. In fact, have spoken to some of my friends from upande wa Ol Kalou, wameniambia Bwana Ezra, tuko macho ili kuweza kuhakikisha kwamba yule mbunge ambaye atatangazwa ni yule ambaye wananchi wamejitokeza kuja kumpigia kura leo na wala sio yule ambaye serikali inataka. Naomba unisikilize mpaka hapo. Na unahisi ni kwa nini wana Ol Kalou waliamua kumfungia nje Bwana Eric Wamumbi? Wakamwambia kwamba gari lako likuwe pale nje kipindi ambapo uchaguzi utakuwa unafanyika, gari lako likae pale nje. Namba moja, wanashuku kwamba kuna baadhi ya magari ambayo yako upande wa Ol Kalou, yengine ama magari mengine wameficha namba plate, magari mengine wamealter namba plate. Wanashuku kwamba magari kama hayo yanabeba silaha. Wananchi wamesema kwamba silaha kama vile risasi, mapanga, visu. Kwa hivyo hawataki kupea gari lolote nafasi yoyote lipite likuje kuleta Kitu ambacho kinaweza kikaleta ama kinaweza kikatatiza usalama wa mwananchi wa Ol Kalou. In fact, wananchi wa Ol Kalou wako macho. Have seen a certain clip mahala ambapo wananchi wa Ol Kalou wamegundua kwamba huyu mama sio mpiga kura wa Ol Kalou. Now they are questioning her. How comes you are here and you are not registered as a voter of Ol Kalou? Mdanganyifu ambaye maybe alikuwa ameletwa kuja kupiga kura na sio mkaaji wa Ol Kalou na hajaweza kusajiliwa kama mpiga kura wa Ol Kalou. Wananchi walimuuliza maswali hadi akamalizia kusema kwamba ameletwa na Stano. Lakini ukimwangalia huyu mama kwenye kanda ambayo nitakuwekea, yuko na kiburi. Hichi kiburi, wananchi wakichukua haki ama wakichukua hatua mikononi mwao, atalaumu nani? Anapaswa kujieleza kuliko kuleta kiburi.
Atũmwo kuma gwa gĩtungati nĩ mũndũ ũretwo Stano. Mũndũ ũretwo Stano nĩ aratũmana kũrĩa. Ĩya kũrĩa gwa gĩtungati.
Ĩĩ we.
Madam. Ithe twanjĩra njũrie na nĩ kũria ndĩroria mama. He mũndũ
Wewe ũrarehwo gũkũ thurana na ndũrĩ wa karau nĩkĩ? Ũrathurana nĩkĩ na ndũrĩ wa karau?
Atĩ tũhũrĩre ũ?
Atĩ tũhũrĩre ũ? Stano no.
Stano kuma kũ?
Stano kuma kũ?
Kuma kũ?
Kuma kũ? Rehe namba ya Stano. Kana he namba ya Stano? Rehe namba ya Stano.
No menye wĩ mũtumia.
Kana hena wĩ mũtumia mũkũrũ mũno shindwe.
Namba mbili ambayo imefanya mpaka wananchi hawa wa Ol Kalou wameweza kuzuia gari la Eric Wamumbi ni kwa sababu wanashuku wakiachia serikali nafasi yoyote wanaweza wakaleta makaratasi ambayo wamesahihisha, starving the ballot papers. Kwa hivyo wananchi wa Ol Kalou wako macho, wanapoona jambo lolote ambalo si la kawaida wanalikataa. Hawataki kuachia serikali nafasi yoyote kuweza kufanya upuzi. Let me tell you the truth. In a free and fair election, William Ruto will see dust. Katika uchaguzi wa wazi, William Ruto ataona vumbi. Nimeona baadhi ya agents wa DCP wakieleza kwamba kuna vituo ambavyo unapata kwamba chief anajaribu kuweka watu kando, anawaambia kwamba wenye mlikuwa kwenye mkutano fulani mkae kando, mpewe maelekezo jinsi ambavyo mtapiga kura. Na wananchi wakasusa, wakaingia kwenye kituo wakapiga kura. Hawataki kuwekwa kando. Wananchi wengine wamekuja wapige kura waende kazini, wengine wamekuja wapige kura warudi nyumbani, waende kukaa pale wategee matokeo kutoka pale. Kwa hivyo njia moja iliyo ama sababu moja iliyofanya wananchi wa Ol Kalou wakakataza bwana Eric Wamumbi kuingia na magari yake, wanashuku kwamba namba mbili anaweza akaleta ballot papers ambazo zimeweza kusahihishwa na akaziweka kwenye maboksi yale ya mahala ambapo unapata kwamba kura ambazo zimesahihishwa zinawekwa. Namba tatu, kitu ambacho wananchi wanazuia ni wananchi ama ni wapiga kura ambao si wa Ol Kalou. The Ol Kalou people wanashuku kwamba wakiacha magari kupita, kuna watu ambao wanaweza wakaletwa kutoka nje ya Ol Kalou wakuje kupiga kura. Hicho ndicho wanachunga. Na mwisho, wananchi wanazuia goons. Wameamua kuchukua jukumu lao wenyewe mikononi mwao kuchunga goons wasikuje. Sijui kama unanielewa. Wanachunga wahalifu wasiingie upande wa Ol Kalou waende kuleta uhalifu, kwa sababu wamegundua kwamba hii serikali ukiiachia nafasi kidogo tu hivi wanafanya uhalifu jinsi ambavyo wanataka. Sijui wazo lako ni lipi, mtazamaji wangu. Nitakuwa nahakikisha kwamba ninakuletea update zote ambazo zinaendelea kutoka upande huu wa Ol Kalou. Update ya kwanza ambayo tumeanza nao usiku ni hiyo ambao wananchi wameweza kumkataza Eric Wamumbi asije akaingia na gari lake katika kituo cha kupiga kura. Ndio tunajua kwamba yeye ni mmoja wa wale ambao wanakuja kukagua Jinsi ambavyo kura zinapigwa, lakini si eti kwamba unakuja na gari mpaka kwenye kituo cha kupiga kura. Vile vile Bwana Eric Wamumbi, wananchi wa Ol Kalou wanamshuku kwamba ni miongoni mwa wale ambao wanapanga wahuni upande huu wa Ol Kalou. Mmekuwa mkiona Rigathi Gachagua akiweka updates hapa na pale akisema kwamba Eric Wamumbi na mkewe ambaye ni Betty Maina wanashukiwa kwamba ni wale ambao wanaandaa majambazi. Kwa hivyo wananchi walisema hivyo hawataweza kupea Eric Wamumbi nafasi kupita na gari lake kipindi ambapo wanamjua na wanamshuku kwamba ni miongoni mwa wale ambao wanaandaa wahuni. Sijui wazo lako ni lipi? Tupatane kwa kanda ijayo. May God bless you. Asanteni sana.